Mimi naitwa Gloria Robert Mbilimonywa, ninahusika na masuala ya elimu, habari na mawasiliano kwa umma, lakini katika zoezi hili nilikuwa kama msimamizi wa huu mradi wa urasimishaji ardhi vijijini katika halmashauri ya Bahi katika vijiji viwili vya Makanda na Msisi. Liano na tuliofanya na halmashauri ya wilaya ya Bahi, mambo ambayo tulitarajia kuyatekeleza ni moja ni urasimishaji wa ardhi au upimaji wa mashamba katika vijiji vya Makanda na Msisi. Lakini kwa sababu tunatekeleza urasimishaji huu kwa mujibu wa sheria ya ardhi ya vijiji namba 5 ya mwaka 1999 ambayo inatuhitaji kwamba ili kijiji kifanye urasimishaji lazima kiwe na ofisi ya kudumu yenye ofisi ya masijara ya ardhi kwa ajili ya usajili. Lakini vile vile hicho kijiji lazima kiwe na mpango wa matumizi ya ardhi na kiwe na mipaka ambayo haina mgogoro na majirani. Kwa utaratibu huo kijiji cha Makanda kilikidhi kwa sababu kilikuwa tayari na mpango wa matumizi ya ardhi. Na kijiji cha Msisi pia kilikidhi, isipokuwa kilikuwa bado hakijaandaa mpango wa matumizi ya ardhi ya kijiji hicho, ambavyo Mkurabita sasa tulipokuja kwenye hili zoezi tumewezesha kuandaliwa kwa mpango huo wa matumizi ya ardhi ya kijiji, ambao ukishakuwa sasa na mpango wa matumizi ambao umeridhiwa na kupitishwa, basi unaruhusiwa kwenda kwenye hatua ya upimaji wa mashamba ya mtu mmoja mmoja. Lakini pamoja na takwa hilo la kuhakikisha kwamba lazima kijiji kiwe na mpango, kiwe na cheti, kisiwe na mgogoro, pia kuna hitaji lingine la kisheria kwamba kijiji lazima kiwe na ofisi ya kudumu yenye masijara ya ardhi. Kwa upande wa kijiji cha Makanda, tayari kijiji kilikuwa kimeshaanza kujenga ofisi ya kijiji, ilikuwa imefikia hatua ya kupaua. Na kwa kijiji cha Msisi wao walishaanza kujenga kwa vyanzo vyenyewe vya ndani vya wenyewe, kimefikia hatua ya renta. Kwa hiyo Mkurabita kwa kuchaguliwa kwa vijiji hivyo ilichangia au imewezesha kutoa fedha kwa ajili ya kukamilisha hatua iliyobaki hadi mwisho wa ujenzi wa jengo hilo kukamilika. Kwa upande wa Makanda, kiasi cha shilingi milioni 36 zimetolewa ili iweze kukamilisha kwa kufanya plastering, brandering na ile kwamba sasa iko katika hatua ya kutumika pamoja na ujenzi wa choo. Na kwa upande wa Msisi ni kuanzia hapo hatua aliyofikia ya renta hadi kukamilika kwa jengo hilo, na kiasi cha shilingi kama milioni 40 tayari zimewezeshwa na Mkurabita na ujenzi unaendelea. Sasa kufuatia mwitikio na utayari wa wananchi wa vijiji hivi pamoja na halmashauri, Mkurabita iliona ni sehemu nzuri sana kwamba pengine hata waziri mwenye dhamana ya usimamizi wa mpango huu ambaye ni Mheshimiwa Waziri Jenista Joachim Mhagama, ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, tunatarajia kwamba atakuja kuweka mawe ya msingi na vile vile atazindua zoezi la utoaji wa hati miliki kwa wananchi wa kijiji cha Makanda na Msisi. Na hii imemvutia zaidi kutokana na mwitikio wa wananchi kujitokeza kupimiwa mashamba yao. Toka siku ya kwanza tumekuja kufanya uhamasishaji, mahudhurio ya wananchi katika mikutano, ule mkutano mkuu wa kijiji ulikuwa ni mkubwa sana. Lakini ikaenda mbele zaidi tulipokuja kuanza zoezi la uhakiki wa mashamba. Toka siku ya kwanza wananchi wamekuwa wakimiminika na hata kufikia hatua ya kusema sisi tuko tayari kulipia pesa za au gharama za usajili wa hati miliki ambayo ni takwa la kisheria shilingi 2750 kwa hati, kwamba hata kabla hazijaandaliwa sisi tuko tayari kulipia. Kwa upande wa kijiji cha Makanda na takribani kiasi cha shilingi milioni 2 kama na laki 6 zimeweza kupokelewa na hao wananchi ambao wameomba kuandaliwa hati zao kwa baada ya mashamba yao kupimiwa, na hiyo ni kwa hiari yao wenyewe wala hawajalazimisha. Na hali hiyo hiyo pia imeonekana kwa kijiji cha Msisi. Kwa hiyo kutokana na mwitikio huo, wananchi wenyewe wakasema tunapendekeza hata hizo hati miliki zije tutolewe na mheshimiwa waziri. Kwa hiyo tumeona kuwa ndege wawili ni Hiyo ya kuweka jiwe la msingi, lakini kwa waziri pia kukabidhi hati kwa hao wananchi ambao tayari wamepima mashamba. Lakini hatua nyingine ambayo huwa MKURABITA inafanya baada ya kufanya urasimishaji ni kutoa elimu au mafunzo ya kuwajengea uwezo wananchi ya namna gani sasa wanakwenda kuunganishwa na huduma za mitaji au huduma za kifedha kwa ajili ya kuhuisha mitaji yao iliyofichika katika ardhi ambazo sasa wamezirasimisha. Kwa hiyo tunaandaa mafunzo ambayo pia yanashirikisha wadau kama taasisi za fedha. Kama unavyoona leo tumeona wadau kutoka benki ya NMB na CRDB, lakini pia na watu kutoka mfuko wa pembejeo ili kuja kutoa elimu ya fursa na huduma wanazozitoa na kuwahakikishia hawa wananchi kwamba hati miliki za kimila wanazipokea na wako tayari kufanya nao kazi, na namna watakuelekeza namna ambavyo mtu anaweza akapata mkopo kutoka kwenye benki zao au taasisi zao za fedha. Ikumbuke kwamba serikali tayari kuna pesa imezitoa na kuweka kwenye hizi benki kwa ajili ya kukopesha wakulima na wafugaji. CRDB na NMB wakiwa ni miongoni mwa taasisi hizo. Kwa hiyo wamewahakikishia wananchi kwamba milango iko wazi na kuna wananchi ambao tayari wameonyesha nia ya kusema wanataka sasa hata leo waweze kukopa, wapate tu mwongozo wa namna gani wanaweza kufanya wakafanikiwa kukopa hizo pesa.